Ni kweli nimeona namna ambavyo Wakazi ameandika kuhusiana na Baba Levo. Nimeona kila kitu alichoandika, na mbaya zaidi anatag mpaka makampuni ambayo nafanya nayo kazi. Nimepigiwa simu na wanasheria zaidi ya 51 wakitaka kuinunua hiyo kesi ili wanisaidie kuweza kumpeleka Wakazi mahakamani. Tumeshakubaliana na wanasheria 9 watampeleka mahakamani, alafu ataleta ushahidi wa kile ambacho anakizungumza na mimi nitamletea ushahidi wa kile ambacho mimi nakijua. Atapelekwa mahakamani taratibu bila wasiwasi wowote, wala msiwe na shaka, na hii ndo itakuwa ni somo lake la mwanzo na la mwisho. Ataacha tena kuparamia watu tena kwa kuweka picha yake ya mtu na kuanza kumtagi na kumtagi makampuni. Itakuwa ndo mwanzo na mwisho, hatorudia tena. Niaminini mimi. Atafunguliwa defamation ya namna alivyonichafua, na watu wanajuaga ukifunguliwa defamation ufungwi, unaweza ukafungwa jela, na mtu akikufunga jela kwa sababu anakudai, anachotakiwa kukifanya ni kulipa tu magereza kila mwezi 300,000. Sasa mimi namlipia Levo boarding zaidi ya milioni 9, nashindwa kumlipia laki tatu tatu Wakazi kwa ajili ya aendelee kukaa jela. Kwa hiyo nitajitahidi kwa namna nitavyowezekana